Karibu katika season ya pili, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi inayoitwa Nyumba ya Misukule. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na kusimuliwa kwako nami ANKOJ kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi inapatikana kwenye SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo mzee Kambangwa alikuwa anatusimulia maisha yake ya ujanani alivyoweza kuyapitia, na tulishia pale ambapo Kambangwa usiku anapewa taarifa na bibie ambaye ni mke wake, anampa taarifa kwamba ana mimba nyingine. Kambangwa alishtuka kupata ile taarifa. Je, nini kitakachoendelea? Na tukumbuke Kambangwa tayari alikuwa ameshafukuzwa kazi kwenye kituo cha mabasi, na ndio kazi iliyokuwa inamfanya anaishi mjini. Sasa kazi kafukuzwa na mke wake anamwambia na ujauzito. Je, nini kiliendelea? Basi karibu katika season hii ya pili, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Mume wangu, nina habari njema, naomba nikueleze. Kambangwa hakuongea lolote baada ya kauli hiyo ya mkewe. Badala yake akageuza uso wake uliokuwa umejikunja kwa hasira kumtazama mkewe. Mke wake alianza kuzungumza. Nina ujauzito mume wangu. Unasemaje? Kambangwa aliuliza kwa hasira akimtazama mkewe huku akijinua kitandani pale alipokuwa amelala. Ni mjamzito? Haiwezekani. Hivi unatumia akili zako sawa sawa wewe kweli? Ugumu wa maisha haya humu ndani we huoni hadi unaamua kubeba mimba nyingine? Lakini mume wangu. Hapana bwana. Hapana. Hapana. Nisikilize. Hapana. Lakini mimi siwezi kuitoa ili hali baba aliyenipa hii mimba ni mume wangu wa ndoa kabisa. Siwezi kuwa kiumbe kisichokuwa na hatia. Kwani kipindi tunashiriki tendo lile hukuwa unajua ya kwamba kuna mimba? Sitoi mimba. Mkewe alimjia juu sana huyu jamaa Kambangwa. Kuja juu huko kwa mkewe kulimpandisha hasira na jazba kwa Kambangwa. Hivyo alijikuta akiachia kofi moja zito sana lililotoa usoni mwa mkewe huyo. Bila kutegemea kofi lile likasababisha damu kuweza kutoka puani mwa mke wake huyo. Na haikupita muda mrefu yule mkewe akakata pumzi na kudondokea pale kitandani. Mzee Kambangwa anatusimulia. Anasema baada ya kumpiga mkewe, hapo ndipo alipoanza kuchanganyikiwa. Aliitazama hali ya mkewe ikawa si nzuri, lakini alishindwa kufanya lolote lile kwa kuwa hakuwa na akiba ya pesa ndani kuweza hata kumpeleka hospitali. Kambangwa alichanganyikiwa, mbili haikusoma wala tatu haikusimama, unaambiwa. Alianza kwenda huku na kule ndani ya chumba hicho kuweza kutafuta namna ya kumsaidia mkewe. Alichukua maji baridi sana pamoja na kitambaa, kisha akaanza kumfuta damu mkewe kupitia kitambaa kile. Muda ulienda huku masaa yakizidi kukatika bila mkewe kuweza kuamka. Kambangwa anasema aliliendeleza lile zoezi la kuchovya kitambaa kile kwenye maji ya baridi na kumpakaza usoni mkewe hadi pale aliporejesha fahamu zake. Mke wangu, aliita Kambangwa huku akivuja jasho mwilini mwake mara baada ya kumwona mkewe akifumbua macho. Mkewe hakuwa na neno zaidi ya kulia. Nisamehe mke wangu, Kambangwa alizungumza bado akiwa anamtazama mkewe. Mume wangu, nakupenda. Siamini kama mimi kupata mimba ndo chanzo cha kunifanyia haya mume wangu. Ule upendo wako na kunijali kwako kuko wapi? Kambangwa, kwa nini unaniumiza hivi? Wewe kwa kuniambia mimi nitoe mimba kweli? Kweli Kambangwa? Mkewe alianza kuzungumza, alizungumza kwa uchungu wa hali ya juu sana. Hakutegemea yale yaliyomkuta kama angeyapata kupitia mumewe.
Kambangwa hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukubali kulea mimba ile kwa hali hiyo hiyo alionayo. Mzee Kambangwa anatusimulia enzi za ujana wake, anasema baada ya kuweza kupambana kwa muda mrefu sana na ile hali ya kimaisha, ndipo alipokumbuka maneno ya Side Mafia kuelezea kuhusu utajiri. Na kubwa mno lililomvutia kutoka kwa Side Mafia ni ile kusema ndani ya wiki tu ukienda kwao unakuwa tajiri. Alijikuta akitabasamu sana. Alitabasamu sana Kambangwa. Hali ile aliichoka kimaisha kusema ukweli. Alihitaji kutoboa kwa namna yoyote ile. Akatoa simu yake na kuanza kupekua majina yaliyopo kwenye simu yake. Baada ya kupekua kwa muda mrefu, Kambangwa alifurahi baada ya kukutana na jina lililoseviwa mjomba. Akabofya kitufe cha kijani kuruhusu simu hiyo iweze kutoka. Aliiweka sikioni na muda mfupi baadaye simu ile ikapokelewa. Mjomba, mjomba, mjomba. Salama huko? Mjomba huko salama, vipi huko wote wazima? Salama tu mjomba, sijui mchumba wangu na mama yake. Wazima tu, labda huko shangazi na wachumba zangu pia. Huko wazima mjomba Kambangwa. Niambie mjomba. Mjomba, mimi na shida na namba za Side Mafia kama unazo. Ukinitumia itapendeza sana. Ninazo kweli. Ya, ngoja ninazo nikupatie. Nitashukuru sana mjomba. Usijali Kambangwa, kuna lingine? Hapana, ni hilo tu. Simu ilikatwa baada ya mazungumzo hayo. Muda mchache baadaye iliingia message na alipoifungua akakutana na namba zilizotumwa na mjomba wake. Kambangwa anasema alifurahi sana siku hiyo. Bila kuchelewa, Kambangwa akazipiga namba hizo alizotumiwa. Alizipiga bila mafanikio, lakini simu haikupokelewa. Akapotezea zoezi hilo na kufanya safari yake ya kuelekea barabarani, ambapo hapakuwa mbali sana na nyumbani kwake, stendi ndogo ya daladala ilipokuwepo. Aliondoka baada ya kumwaga mkewe Kambangwa. Akiwa njiani ndipo simu yake ilipoanza kuita. Alihisi atakuwa ni Side Mafia, hivyo aliitoa mfukoni mwake akiwa na furaha sana. Alipoitazama alikutana na namba ngeni, ilibidi aipokee. We nani, nimkuta missed call yako bwana kwenye namba yangu iliyoishia 51. Sauti iliyoongea kupitia simu hiyo ilisikika ikizungumza haraka haraka sana. Mara simu hiyo ikakatika. Kambangwa aligundua huyo si mwingine bali ni Side. Alipotazama namba yake aligundua kweli ni Side, kwa kuwa namba yake pia iliishia 51. Ilibidi ampigie. Side akapokea. Bwana vipi? Poa. Na zungumza na Side. Ndio, nani mwenzangu? Kambangwa hapa, Kambangwa boy, Kamba boy. Kumbe. Niambie father. Alizungumza Side akimwita Kambangwa father, father ya heshima. Salama father. Sasa father, tunaweza kuonana? Lini leo? Itapendeza sana ikiwa leo. Kuna mchongo wa pesa nini au inakuwaje father? Nipange mwanangu. Mchongo wa pesa ni utoe wapi father? Nipo tu ndugu yangu. Basi father, wapi sasa na saa ngapi tunakutana? Kwani upo wapi saa hizi Side? Nipo terminal hapa terminal na ganga ganga tu njaa, maana mheshimiwa katika gundu, mheshimiwa kati ya gundu kweli mwanangu, maisha yamekuwa yani chuma steel yani. Yani mwanangu acha tu. Tutaadhirika hapa mjini. Side alizungumza kwa lugha ambayo bila kuwa mdau huwezi kuielewa. Alimfanya Kambangwa aliyekuwa akisikiliza simu ile kuwa bize kwa kicheko. Basi poa father, nitatokea hapo. Ngoja kwanza nikimbize hii terminal ndogo ya mtaani, wadogo zako wapate chochote cha kusukutoa kinywa. Poa father, utanicheki basi ukitokea huku. Poa poa. Kambangwa alimaliza mazungumzo hayo huku akibofya kitufe chekundu cha simu yake kuweza kuikata simu hiyo. Aliweka mfukoni na kuendelea na safari yake. Kambangwa alifanikiwa kufika huko alipokuwa endako. Alijiunga na wenzake kituoni hapo kuweza kupiga debe angalau aweze kupata 200 ya kusukuma maisha. Kambangwa baada ya kuhakikisha amepata kiasi cha kukidhi kwa siku hiyo, Ndipo akaamua kumpigia simu Side na kumwambia kwamba anaelekea terminal. Muda mchache baadaye akawa tayari ameshakutana na Side Mafia ndani ya terminal kuu ya mabasi ya mkoa. Niambie father. Side alizungumza baada ya kuonana na Kambangwa. Salama tu mzee. Sasa naomba tukae faragha kidogo tuzungumze. Wa father, unanitisha unajua. Unaelekea kuna bonge la dili nini? Alizungumza Side huku akizipiga hatua kuelekea eneo ambalo lingewezesha kuendelea na mazungumzo yao. Walifika eneo hilo ambalo hapakuwa na watu wengi zaidi ya mmoja mmoja aliyekuwa akikatiza eneo hilo. Father, maana inaelekea ni siri kweli kweli unaotaka kuniambia. Ni siri kweli bro. Na ni mazito, ila nahitaji msaada wako na nahitaji usiri wako pia. Swala gani hilo mzee? Side, nilisikia ukieleza siku ile kwamba kwenu kuna utajiri. Sijui ulikuwa sahihi au ulikuwa unanogesha tu kijiwe? Faza, ni kweli kabisa. Na wengi wanafanikiwa. Ila Side alizungumza baada ya kumaliza kicheko kile, lakini alikatisha neno alilotaka kuongea na kuanza kumtazama Kambangwa usoni. Kambangwa akaweka umakini kumsikiliza. Side akaendelea. Ila utajiri upo, ila ni wa masharti. Kama bahati yako nzuri, unaweza kukutana na masharti mepesi na vile vile hata magumu pia, kama bahati yako sio nzuri. Masharti? Masharti yapi hayo? Inaweza kutoa kafara kiungo chako cha mwili au kati ya wale ambao unawapenda au vyote kwa pamoja. Inategemea na utajiri gani ambao wewe unautaka. Kambangwa alitumbua macho pima kumtazama Side mara baada ya majibu yale. Hakika yalimshtua mno Kambangwa. Kiungo? Kiungo unachoweza kukitolea kafara ni kama kipi? Kambangwa, inaweza ikawa usitumie uume wako kwa mkeo hadi unakufa, au hata kutumia utupu wako wa nyuma kuingilia. Alikadhalika kuoza mkono au hata mguu pia. Majibu hayo yalimsisimua sana Kambangwa. Alibaki kimya akiwa ameinamisha uso wake chini mithili ya mtu aliyekuwa anatafakari kitu. Vipi Faza? Unataka ujitose nini? Utuletee heshima mtani? Side, ngoja niende nikatafakari zaidi, alafu nitakupigia simu. Poa Faza, inabidi utafakari kweli kweli ujue. Utoke na majibu ya kina. Maana wale watu ukianza tu na wakikupa masharti yao, basi si ruhusa kurudi tena nyuma. Yaani ukizama umezama. Sawa, nimekuelewa, ngoja nifikirie zaidi. Aliongea Kambangwa huku akianza kuzipiga hatua kuondoka eneo lile. Poa Faza, fanya kweli mwanangu, tutoke kimaisha. Nadhani huwezi kuniacha mwanao ukifanikiwa. Side alizungumza kwa utani ulioambatana na ukweli huku akicheka. Wakaagana. Mzee Kambangwa anatusimulia, anasema ya kwamba siku hiyo nzima alikuwa na mawazo juu ya swala la kwenda Mafia kutafuta utajiri. Na alipofika nyumbani hakutaka kuzungumza sana na mkewe zaidi ya salamu, na hata chakula cha usiku kilipokuwa tayari akala na kujilaza kitandani akiwa bado na mawazo rukuki sana kuhusu utajiri. Alifikiria sana na kuna muda alihitaji akae peke yake. Mara kibao anasema alikuwa akimropokea binti yake aliyekuwa akipiga kelele za kucheza na mama yake. Ebu acha kelele, nitakuchapa mimi. Alifoka kwa ukali sana kumwambia mtoto wake. Tulia mwanangu, baba amechoka, anahitaji kupumzika. Mkewe alikuwa anazungumza akimpakata mwanae aliyekuwa anaanza kulia. Mume wangu. Kambangwa alimgeukia mke wake, uso uliokuwa umejikunja kwa hasira. Mama huyo hakuongeza neno baada ya kugundua mumewe hayuko kwenye mudi nzuri. Alitulia kuepusha shetani usiku huo.
Muda wa kulala ulipofika, mama huyu akajiongea kitandani na binti yake, kisha ilibidi walale. Hadi muda huo akipitiwa na usingizi, bado Kambangwa alikuwa akiendelea kuwaza. Aliwaza sana Kambangwa. Alilala chali huku mikono ikiwa ameikunjia kifuani mithili aliyefunga swala. Macho yalikuwa wazi akiangalia paa la chumba hicho kisichokuwa na ceiling board, mithili ya mtu aliyekuwa akihesabu kenchi za paa hilo ama kuchuza mahali palipokosewa na fundi wakati wa matengenezo. Nitaenda, lakini ngoja nisubirie mke wangu ajifungue kwanza. Wazo hilo ndilo lililopita kichwani kwa Kambangwa, na hapo ndipo usingizi alianza kuusikia mara baada ya macho yake kumuwasha. Akageuza shingo yake na kumtazama mkewe, alikuwa tayari ameshalala. Kambangwa alizima taa ya kibatari iliyokuwa ikiruhusu mwanga katika chumba hicho kwa kuipuliza kupitia kinywa chake. Kambangwa alivuta shuka lake na kujifunika kuruhusu usingizi sasa umtawale. Hakutaka kujua ni saa ngapi, lakini alihisi saa 6 haijafika, kwa kuwa bado alikuwa akisikia mziki kwenye baa iliyo karibu na mtaa wao ambao huwa inafungwa saa 6. Haikuchukua muda, usingizi ulimvaa na kuhamishiwa dunia nyingine kabisa, dunia ya ndoto. Zilikuwa ni ndoto za kutisha ambazo hazikuwa zikieleweka vizuri, lakini nyingi zilikuwa zikielezea safari yake ya kuusaka utajiri. Ndoto hizo, Mzee Kambangwa anasema, ziliambatana na usingizi wa mangamngamu hadi palipokucha. Wa kwanza kuamka siku hiyo alikuwa ni Mzee Kambangwa, ambaye alionyesha uchovu kutokana na mawazo aliyokuwa nayo kabla kulala. Alimtumbulia macho mkewe ambaye alikuwa akizivuta pumzi kuruhusu usingizi uweze kumtawala vizuri. Alihamisha macho yake Kambangwa na kumtazama binti yake ambaye naye alikuwa hoi kwa usingizi, tena alilala vibaya. Mwanangu Hadija, nakupenda sana pamoja na mama yako na hata mdogo wako aliyopo tumboni. Lakini hali ya maisha ya hapa nyumbani nafikiri wenyewe mnaiona ni ngumu kuliko. Siwezi ivumilia. Lazima niende Mafia kwa ajili ya kutafuta utajiri. Sitosita kuwafanya chochote kibaya nitakachoambiwa nifanye, ili mradi tu nitajirike. Nitafanya lolote lile. Alizungumza Kambangwa kupitia hisia za moyo wake, huku akimtazama mwanaye sambamba na kumshika kichwani. Maisha yalizidi kusonga mbele, japo wahenga walikuwa na misemo mingi ya kutiana faraja katika hali ngumu za kimaisha, kama ule usemi ukiona giza limetanda ujue kuna karibia kukucha, au hata ule wa ukiona mateso yanazidi basi neema inakaribia. Lakini kwa Kambangwa yalikuwa ni tofauti, kila kukicha kulikuwa ni afadhali ya jana. Waliendelea kuishi maisha ya taabu, huku mimba ya mama Khadija ikizidi kukua kadiri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda. Japokuwa mama Khadija alikuwa akipigwa majungu kutokana na staili ya maisha yake, yani gauni moja tu kila siku. Hakujali kabisa. Alichojali yeye ni usafi wa gauni lake hilo hilo moja. Hakuwa akiipenda hali hile, hata ugumu wa maisha yao ulichangia pia. Kambangwa anatuambia kwamba hakukata tamaa. Alijitahidi sana kupambana kwa nguvu zake zote kuhakikisha anapata angalau pesa hata ya unga tu kwa ajili ya kukorogea uji mwanae pamoja na mkewe wapate kupasha matumbo yao kupitia kuni na vifuu na vibanzi vya mbao kutoka kwa mafundi seremala wa mtaani kwao alizokuwa akiokoteza mkewe. Pamoja na harakati zote hizo za Kambangwa kuweza kupigania familia yake, hakuwa na mawazo ya kurudi kijijini. Hakuwa na mawazo kabisa. Japokuwa Kambangwa alikuwa na eneo la urithi huko kijijini, lakini hakutaka maisha kijijini kabisa, hakutaka. Alisahau ile kauli ya jembe halimtupi mkulima. Alisahau kabisa Kambangwa. Alichokifanya yeye ni kutangaza kuuza shamba hilo. Pamoja na kutangaza huko, hakuna hata mtu mmoja aliyenunua. Wengi waliishia kulitazama na kuondoka. Hapo ndipo Kambangwa alipokumbuka kauli ya baba yake alipokuwa akizungumza naye miaka mingi sana kabla kifo chake. Aliwahi kumwambia kwamba, mwanangu, wewe ni jembe langu na kutegemea. Sitaki kuupoteza mji huu. Hata leo nikifa basi nakuomba uendeleze mji huu, kizazi na kizazi chako katika kijiji hiki.
Na kusisitiza mara tatu, mwanangu, isije katokea ukauza shamba hata lile nilokukatia. Usiuze shamba, kama huwezi kuishi huku basi limisha. Maneno hayo yalitosha kabisa kumwaminisha kwamba shamba hilo linalindwa na mizimu ya baba yake, hivyo unalinda maneno yake pia. Aliendelea kupambana na hilo jiji, huku kikubwa kilichompa kiburi Kambangwa ni kitendo cha kuwa na nyumba mjini bila kutegemea kupanga wala kulipa kodi ya pango. Maana hicho ndio kitu kikubwa kilichokuwa kikiwapa mawazo watu wengi sana katika maisha mjini. Sasa yeye kitendo cha kuwa na nyumba japo haikukamilika kilimpa faraja na jeuri ya kuendelea kuishi mjini. Hakika hakuna marefu yasiyo na ncha. Mzee Kambangwa anatusimulia, anasema kwamba baada ya miezi 9 ya msoto, hatimaye Mama Hadija alifanikiwa kupatwa na uchungu. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Kambangwa, kwani hali hiyo ilimkutia usiku na alikuwa hana pesa hata kidogo. Alikuwa hana pesa hata kidogo aliyoitunza kwa ajili ya akiba ndani. Hivyo Kambangwa ikabidi kwa kasi atoke nyumbani kwake na kuelekea kwa mjumbe ambaye alikuwa na mke ambaye ni mkunga wa jadi. Bahati nzuri aliwakuta wakiwa hawajalala. Alitoka na mke wa mjumbe kwa kasi ya ajabu na kuelekea nyumbani kwake baada ya kueleza shida yake. Muda mchache baadaye wakawa wamekwisha mfikia Mama Hadija aliyekuwa akitapatapa na kulia kwa uchungu. Kambangwa alibaki sebuleni pindi mama yule akiendelea kumshughulikia mkewe. Jikaze Mama Hadija, wewe ni mwanamke, sukuma, sukuma kwa nguvu, sukuma. Ukifanya masiara unampoteza mtoto na hata wewe wako pia, hebu sukuma. Zilisikika sauti za mke wa mjumbe akijibizana na Mama Hadija ndani ya chumba hicho. Kambangwa alizunguka huku na kule nje ya chumba hicho akimwombea mkewe ajifungue salama. Mama Hadija aliendeleza kelele huku akisikika kijikamua mithili ya mtu atoe haja iliyochanganyika na kinyesi kigumu. Baada ya muda kelele za mtoto akilia zikasikika kutokea ndani mule. Kambangwa pale nje alinyosha mikono juu, ishara ya kumshukuru Mungu kwa kitendo cha mkewe kujifungua salama. Aligonga mlango na kuingia ndani ya chumba hicho. Alimkuta mkewe akiwa amelala chali, huku akiwa amemkumbatia mtoto wake aliyekabidhiwa na mkunga. Kambangwa aliweza kumwona mtoto huyo aliyeachwa bila nguo na kuitambua jinsia yake alikuwa ni wa kike. Alikuwa muda wote akitabasamu Kambangwa kuonyesha furaha ya hali ya juu mno. Hongera baba, umeniletea mke mwenzangu. Mama mjumbe alizungumza huku akiwa na tabasamu usoni akimwangalia Kambangwa aliyeonyesha furaha kubwa sana. Nashukuru mama mjumbe, nashukuru sana kwa kuweza kuokoa maisha ya familia yangu. Sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu atakupa ujira mkubwa. Kambangwa alizungumza huku akifikicha macho yake kwa kufuta machozi ya furaha yaliyokuwa yakimtoka. Amina, usijali babangu, naelewa sana maisha mnayoishi. Na kupitia mtani hapa kama jirani na mke wa mjumbe ni muhimu kuzingatia hilo. Kwa hiyo hii ni aina ya msaada wangu kwenu, na nitakuwa nakuja kila siku kwa ajili ya kumkanda mkeo na kumletea chakula hadi pale 40 yake itakapoisha. Shukrani sana mamangu, Mwenyezi Mungu akuzidishe sana. Amina babangu. Basi mama mjumbe aliendelea na utaratibu wa kumsawazisha mzazi hadi pale alipohisi yupo sawa kwa wakati huo. Ilibidi aage na kuondoka. Naam, Mzee Kambangwa anatusimulia kwamba maisha yaliendelea huku mtoto mpya aliyepewa jina la Filomena alizidi kukua kwa afya njema sana. Ujio wa Filomena kwenye maisha ya wazazi wake kidogo kulileta neema, kwani kulimfanikisha baba yake kuweza kupata pesa kila siku pindi anapokwenda kijiweni. Haikuwa pesa nyingi, lakini iliweza kutosha mahitaji ya chakula ya familia kwa mlo mmoja hata miwili kuweza kusongesha maisha yao. Pamoja na hilo, bado Kambangwa hakuridhika na maisha hayo. Ndoto yake ya utajiri bado ilikuwa moyoni mwake. Aliendelea kuzisaka pesa ambazo kidogo alimpa mkewe kwa matumizi ya nyumbani, lakini zingine alizitunza kwa ajili ya maandalizi ya safari yake. Na kila alipokuwa akikutana na Side Mafia hakuacha kumwambia jiandae, Kwani siku yoyote kabla ya mwezi haujaisha wangeweza kwenda huko kuusaka utajiri. Mzee Kambangwa anasema maisha yalizidi kusonga mbele, huku miaka ikizidi kukatika taratibu, binti zake walizidi kukua. Hadija aliweza kukua na kuonekana na muonekano wa kidada, huku akiwa tayari ni binti aliyepevuka. Lakini kutokana na ugumu wa maisha hakufanikiwa kukiona kidato hata kimoja. Filomena yeye aliweza kufikia umri wa kuweza kutembea na kuzungumza pia. Hapo ndipo utaratibu wa Hadija kumlaza chumba cha peke yake ukafuatia, na hata mara moja moja pia Filomena walimlaza na dada yake. Mzee Kambangwa anasema siku ziliendelea kusonga na hatimaye kupitia ile akiba yake aliyokuwa akiiweka iliweza kufikia kiasi ambacho aliambiwa na Side Mafia kwamba kinatosha kwa safari yake. Hakutaka kumshirikisha mkewe katika swala lile, kwani alijua sharti lolote laweza kutokea. Je, ikitokea ameambiwa amtoe mkewe na yeye kashamtaarifu ya kwamba anaenda sehemu hiyo, ingekuwaje? Na je, angeambiwa amtoe mtoto mmoja kati ya wale binti zake wawili, angemwambia nini mkewe? Hayo ndiyo maswali aliyokuwa anajiuliza kabla ya kuamua kumwambia mkewe. Alichokifanya Kambangwa ni kumweleza tu safari ya kwamba kuna sehemu ameambiwa kuna kazi. Basi Kambangwa alimpigia Side simu na kumtaarifu yupo tayari na wanaweza kwenda kwa huyo mganga siku inayofuatia asubuhi na mapema. Side hakuwa na pingamizi lolote. Usiku wa siku hiyo ulikuwa ni mrefu sana kwa Kambangwa. Kila mara alitazama nje baada ya kuangalia saa yake na kuona labda ile saa ilikuwa inamdanganya. Hata mara kibao Filomena alipokuwa akilia mara baada ya kukurupuka usingizini, yeye ndiye aliyechukua jukumu la kumbembeleza kwa kuwa mkewe alikuwa taabani usingizini. Alihangaika usiku kucha hadi kuutafuta usingizi uligoma kabisa, hadi pale jogoo wa kwanza alipoanza kuwika. Hakika bado alikuwa yuko macho. Kuna muda alipitiwa na usingizi, lakini alikuja kukurupushwa na ndoto mbaya iliyokuwa ikimsumbua usingizini. Alimwota baba yake kimjia na alikuwa anamkataza swala lile analoamua kwenda kuliendea. Aliangalia pembeni, lakini bado alimuona mkewe na wanawe wakiwa wanavuta usingizi. Lakini kulikuwa kumeshakucha, maana mwanga ulipenya ndani mule na kulifukuza giza lililokuwa likisabahi nyumba hiyo tangu usiku ulipokuwa umeingia. Hakutaka kufikiria sana kuhusu ndoto aliyoiota muda mchache uliopita na kumfanya shtuke. Alijua hizo zote ni hila za shetani asiyetaka mafanikio yake. Alichokiwaza Kambangwa wakati huo ni utajiri tu na sio kitu kingine. Alionekana akijinyanyua kitandani na kuchukua mswaki wake kisha kuuminyia dawa ya meno na kuelekea mlangoni, akaufungua na kuelekea kwenye korido ya nyumba hiyo. Akaichukua ndoo ya bafuni aliyoikuta koridoni hapo na kuanza kujaza maji aliyokuwa akiyachota kupitia kikombe kutokea kwenye ndoo zilizopo koridoni hapo. Aliibeba baada ya kujaza maji hayo na kuelekea bafuni. Muda mfupi baadaye Kambangwa akatoka bafuni humo akiwa tayari ameshausafisha mwili wake na kinywa chake. Aliingia chumbani. Chumbani alimkuta mkewe akiwa ameamka akimbembeleza mtoto wao ambaye alikuwa akilia kusiko kawaida yake. Kilio hicho kilimshtua sana mama yake, hata Kambangwa pia, ambao hawakuelewa tatizo lilikuwa ni nini. Umri wake na kulia huko kulimchanganya mno, kwani havikufanana kabisa. Kila alipojaribu kubembelezwa na kuulizwa tatizo ni nini, bado haikusaidia, akilia tu. Kambangwa ilibidi aache zoezi la kuvaa, akaungana na mkewe kuweza kumbembeleza binti huyo aliyekuwa akilia kilio cha sauti ya juu, huku akiwa kayafumba macho yake. Amefanyaje huyu? Sijui, nimeshtukia tu analia hivi. Mama Hadija alizungumza huku akionyesha kupagawa na uliaji ule wa binti yake. Mara hayo yote yakiendelea, simu ya Kambangwa ikaanza kuita. Alipotazama aligundua ya kwamba ni Side Mafia alikuwa akimpigia hiyo simu. Akaipokea huku akiendelea kumbembeleza mtoto kwa kujizungusha zungusha taratibu. Niambie Side. Popo, uko wapi wewe? Niko nyumbani bwana, ndo najiandaa. Huyo dogo vipi, mbona analia hivyo? Yaani hata tuelewi. Amemka analia tu.
Mmejaribu kumlaza kifudifudi na kumpigapiga mgongoni? Inawezekana ni tumbo hilo. Lakini hasemi lolote. Wakati tumbo likimuuma huwa anasema pia. Ndio hivyo, jaribuni hiyo njia nilo hapa. Alafu jitahidi tuwai boti ya saa 4. Okay, sawa sawa. Baada ya mazungumzo hayo simu ilikatwa bila kuchelewa. Kambanga kamwamuru mkewe atumie njia hiyo aliyoelekezwa na Side ili amfanye binti yao. Ni kama Side ndiye alikuwa akimwamuru binti yule kulia, kwani mara baada ya kufanywa hivyo binti huyo aliacha kabisa kulia. Alikuwa akigugumia tu kitoto huku zikisikika kwikwi chache za vilio. Kambangwa alijiandaa haraka haraka na muda mchache baadaye akawa tayari ameshamaliza kujiandaa. Ilibidi amwage mkewe. Sasa mke wangu, mimi naenda. Kambangwa alizungumza kumwambia mkewe huku akiwa ameshikilia mashavu yake. Sawa, mimi nikutakia tu safari njema, uende salama urudi salama, na Mwenyezi Mungu akujalie hilo unaloliendea basi liwe lenye kutimia. Ila tambua huku nyumbani tunakupenda sana baba. Nashukuru sana mke wangu, hakika nitawakumbuka kweli kweli. Unishinde mimi baba. Okay, si ulinunua kiroba cha unga jana? Hapana, ila nitanunua leo. Basi fanya hivyo, na hii hapo tuongezea kwa ajili ya mboga. Uende kununua dagaa zile za kupima sokoni, naamini zitawasogeza hadi hapo nitakapokuwa nimerudi. Alizungumza Kambangwa huku akitoa pesa kiasi cha shilingi 3,000 za Kitanzania na kumkabidhi mkewe. Asante mume wangu. Kambangwa baada ya maagizo hayo alizianza hatua kutoka ndani ya nyumba hiyo. Safari ilimpeleka moja kwa moja hadi terminal ambapo alikutana na Side baada ya kuwasiliana. Hawakutaka kuchelewesha hata dakika moja, wakaingia katika gari za kuwapeleka kisiwani ambapo wangechukua boti kwa safari ya kuingia katika kisiwa cha Mafia. Baada ya mwendo wa masaa 3 walifanikiwa kufika kisiwani ambapo kulikuwa kuna bandari ndogo ambayo ndiyo ilitumika kwa kusafirisha watu kutoka nchi kavu na kuelekea katika kisiwa cha Mafia. Walifanikiwa kukuta boti ikiwa haijajaa, wakakata tiketi na kuzama ndani ya hiyo boti. Masaa ya boti hiyo kuachia nanga yalipojiri, basi nahodha hakuwa na cha kusubiri zaidi ya kuianza safari. Nahodha alipuliza honi ya mwisho ambapo hapakuwa tena na mjadala. Chombo kilianza kuongoa nanga. Safari ikaanza. Unajua Side, kitendo cha binti yangu kulia vile kimenitisha sana. Umri wake na kulia vile ni vitu viwili tofauti. Isitoshe ndoto zilizokuwa zikinisakama usiku wa kuamkia leo vinanipa mawazo sana bro. Kambangwa alianzisha mazungumzo akiwa na Side Mafia mule ndani ya boti. Ushaanza uoga brother, ushaanza uoga father. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito na yana mafanikio makubwa. Unafikiri shetani anapenda kukuona ukifanikiwa? Hapendi. Kwa hiyo atafanya hila mbalimbali kuhakikisha wewe ufanikiwi. Alizungumza Side Mafia. Alizungumza maneno ya kumtia moyo mwenzake kuendelea na kazi walioiamua kuifanya. Ilibidi Kambangwa aitikie, sawa rafiki yangu, hakuna jinsi. Basi mzee Kambangwa anaendelea kutusimulia, anasema safari iliendelea huku kukiwa kuna utulivu kabisa wa bahari. Naam. Baada ya safari hiyo ya muda mrefu, hatimaye chombo kikafanikiwa kutia nanga nchi kavu. Abiria wote waliojongea upande wa mlangoni waliweza kushuka. Katika abiria hao walikuwepo pia Side Mafia pamoja na Kambangwa. Baada ya kushuka, Kambangwa akiwa na mwenyeji wake wakaanza safari ya kuelekea kwenye lengo lao. Na kwa kuwa kutoka mahali hapo hadi huko Kiringeni kwa mganga kulikuwa kuna umbali kidogo, hivyo ilibidi wakodi pikipiki almaarufu kama bodaboda ilowasaidia kuwapeleka huko kwa babu Kiringeni. Safari ilianza kupitia bodaboda na moja kwa moja walipanda wote baada ya Side kutoa maelekezo.
Kambangwa alishangaa kuona bodaboda hiyo ikiacha njia kuu na kutokomea kwenye njia za nyasi ambapo wazi kulionyesha hakuna makazi ya yeyote yule. Muda mchache baadaye walifika mahali ambapo kulikuwa kuna eneo kubwa huku kukiwa kuna nyumba chache za udongo. Dereva bodaboda alisimama. Kambangwa na Side walishuka kutoka kwenye ile bodaboda. Wa Kambangwa, mpatie 5,000 huyo. Side alizungumza akimwangalia Kambangwa baada ya kushuka. Kambangwa akatoa pesa hiyo na kumpatia dereva bodaboda ambaye hakuwa na muda mrefu akageuza na kuondoka. Aliwaacha Kambangwa pamoja na Side pale. Kambangwa, hii ndio mafia. Waganga na wachawi sugu wote duniani wanapatikana eneo hili. Side alinyanyua kinywa chake kumweleza Kambangwa huku akipiga hatua kusonga mbele zilipo nyumba zile. Kambangwa yeye macho yake muda wote yalikuwa yameganda kwenye nyumba moja kati ya nyumba zile za udongo zilizopo mahali hapo. Alifanya hivyo kushangaa mafuvu ya binadamu yaliyotundikwa kuzunguka nyumba hiyo. Kambangwa moyo wake ulijawa na hofu. Naam. Je, nini kitaendelea? Usikose katika mwendelezo wa simulizi hii niliyekusimulia. Naitwa Anko J_ pale Instagram.